Tunapozungumzia kikombe, mpendwa, ni cha maumivu. Yesu kama Mungu alijaribu kukibeba, lakini kimwili alishindwa. Kimwili hakuweza, ila aliweza tu kiroho. Hakuna kikombe unachoweza kimwili. Hakuna kikombe unachoweza kimwili. Mchungaji amemalizia, mwalimu amemalizia kwamba kuomba, kufunga ndiko kutakako tusaidia. Nguvu ya Mungu ndiyo itakayotusaidia ndani ya hivyo vikombe. Haleluya. Ukiwa hapa mbele, naomba tushike moyo wako uliobeba hicho kikombe na usali maneno haya: Mungu Baba, nina kikombe, na kikombe hichi sio chepesi kwangu, ni kizito mno. Kikombe kilichonizunguka, kikombe kilichonilemea, kikombe kilichonizidi, kikombe kilichojaa. Baba, ninakuomba niepushe na mateso ya kikombe hichi yasiyo na lazima. Niepushe na mateso ya kikombe hichi yasiyo na lazima. Nisitiri ndani ya mbawa zako. E Mungu, nisitiri. Nisitiri na mabaya yote yaliyo ndani ya kikombe hichi. Usiruhusu niingie kwenye majaribu mazito nisiyoyaweza ndani ya kikombe hichi. Baba, niondolee mipango ya adui ndani ya kikombe hichi. Nifungulie njia ya amani badala ya maumivu. Nifute machozi, maana peke yangu hakika siwezi. Zuia mabaya kabla hayajanifikia Mungu. Na ikiwa ni mapenzi yako, naomba uyaruhusu kwangu. Kama sio yako, naomba Mungu uniondolee. Nina mashambulizi katika kikombe hicho Mungu. Naomba ulinde moyo wangu kuliko vyote uvilindavyo. Linda moyo wangu usivunjike kwa maumivu ya kikombe hichi. Hakibebeki, ni kizito, hakielezeki. Baba, kama ikiwezekana, kikombe hichi kiniepuke. Lakini kama kinanifaa, nitie nguvu ya kukibeba, maana siwezi peke yangu. Nipe uvumilivu wa kushinda kikombe hichi. Nisimamishe imani, niongezee imani, maana ya kwangu haitoshi. Niongezee nguvu, maana ya kwangu haitoshi. Nipe moyo wa ujasiri na unipe nguvu nisiogope. Nisimame imara bila kuyumba. Nisimame kwa imani nikijua ni dhoruba Lakini itapita. Nipe nguvu ya kuendelea hata mahali nitakapochoshwa na yaliyomo ndani ya kikombe hichi. Nifundishe kukutegemea zaidi ya akili yangu. Nipe hekima ya kushinda na mapenzi yako yatimizwe juu ya maisha yangu. Nifundishe kusema ndio hata pale nisipostahili kusema ndio. Nifundishe kusema ndio hata pale ambapo ninaona haiwezekani, ila kwa sababu ni mapenzi yako niseme ndio Bwana. E Baba, nipe moyo wa kunyenyekea mbele zako ndani ya kikombe hicho ulichokiruhusu kwenye maisha yangu. Niondolee hofu, nisaidie kuamini na unipe macho ya kuliona kusudi lako ndani ya kikombe hichi, ili Mungu niliruhusu lile kusudi lako litimie. Hata kama nina maumivu, lakini najua kwa ibada ya leo mapenzi yako utayaruhusu kwangu, si kama nipendavyo, bali kama upendavyo wewe. Na ikiwa Baba nitapata kibali machoni pako katika ibada ya leo, naomba ubadilishe mateso yangu kuwa ushuhuda wa hatima yangu ya baadaye, ili siku moja nisimame nishuhudie ushindi wako. Asante Mungu, kwa sababu naamini umenisikia. Kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Baba, asante juu ya maombi haya. Nimesimama hapa kuyaomba haya maombi kwa watoto wako, maana ninajua gharama ya kukibeba hicho kikombe. Kwa baba yetu ambaye ndiye ushuhuda wa imani yetu, hakikuwa chepesi. Na leo tumepewa somo gumu na zito. Tumecheka kama wanadamu, tumefurahi kama wanadamu, lakini tukikaa chini kutafakari ni maneno mazito sana tulioambiwa leo na mtumishi wako. Mapenzi yako yatimizwe katika vikombe vyote unavyotupatia, si kama tupendavyo, bali kama upendavyo wewe. Tunatoka Jumapili ya leo mahali hapa tukiwa tuna imani kwamba utatusaidia kubeba visivyobebeka, utatusaidia kuongoza tusivyoweza kuviongoza, utatusaidia kushinda tusivyoweza kuvishinda. Ulivyotupa tuvibebe, tumevibeba na tumevipokea, na vile ambavyo hatuwezi tunavikabidhi msalaba, vibebe kwa niaba yetu. Tunavikabidhi kwako Yesu, uvibebe kwa niaba yetu. Ndiyo maana tuko katika Pasaka hii. Tunakushukuru maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Imekuwa hivyo kwetu na kwa watoto wako hawa waliokuja na vikombe vyao mbele zako, na wanapoondoka ninaamini nguvu yako iko ndani ya hivyo vikombe, na mapenzi yako utayatimiza ndani ya hivyo vikombe, si kama wapendavyo wao, bali kama upendavyo wewe, kwa utukufu wa jina lako. Na kwa sababu ninaamini leo umetusikia, e Mungu, najua kwamba kama si vyako utaviondoa, na kama ni vyako tuko tayari kuvinywea. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi.